Mchekeshaji anayefanya vizuri kwenye tasnia hii hapa nchini. Ukiachilia mbali tamthilia yake Kitimtim iliyompa umaarufu mkubwa, Pili amepata dili jingine la kuwa signed na kwenye show namba 1 ya uchekeshaji ya Cheka Tu. Hapa Pili anazungumzia namna alivyoipokea nafasi hiyo.
Kwanza najiona kama I'm very lucky. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bwana kuna makomedian wengi. Sasa hivi Tanzania, siwezi nikasema Tanzania kuna makomedian wengi sana. Kwa hiyo mimi kuchaguliwa kuwa female stand up comedy wa Tanzania, yani ni nafasi kubwa sana na nimeipokea vizuri. Lakini mara ya kwanza nilikuwa sidhani kama mimi naweza kufanya stand up comedy. Nilikuwa sijaamini kama naweza nikafanya stand up comedy kwa sababu stand up comedy jamani bro, sio kitu ambacho kila mtu anaweza kafanya. Stand up comedy inahitaji confidence, confidence kubwa, unahitaji uwe na creative ya maneno, uwe unajua kucheza na audience at the same time. Inahitaji vitu vingi ambavyo mimi sikuwahi kujua. Lakini all in all, kupata hii nafasi na kuchaguliwa, it's amazing. Kwa sababu huyu ni first female stand up comedy, nitaitendea kazi kisawasawa na najiona kwamba mimi ndo nitakuwa nashika bendera ya msichana wa kwanza mchekeshaji anayefanya stand up comedy, anayefanya comedy live. Nitapeleka hii bendera mpaka nje, nakwambia. Kama Kansiime anavyoiwakilisha vizuri nchi yake, ameenda mpaka Hollywood huko, anasimama kwenye majukwaa makubwa, anaenda mpaka South Africa. Mimi I'm more than Kansiime.
Well, ukiachilia mbali uchekeshaji wa Pili, watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufahamu kuhusu mahusiano yake. Sasa Pili leo anaweka wazi sifa za mpenzi wake ni zipi?
Mimi mbona mahusiano yangu kila siku nayasemaga. Nasemaga kila siku kwamba natembea na kibaba kifupi, cheusi, kinene, chenye kitambi. Kwa sababu ukiangalia wasichana wengi ambao tuko kwenye industry tunateswa sana na mapenzi. Lakini mimi niliona kwamba labda inakuwa tunakosea wapi pa kuchagua. Uko kwenye industry, wewe ni mdadadu, unataka basi na wewe ukitoka na boyfriend wako yuko, unajua those kind of boyfriends, those unajua. Lakini hao ndo tunakuwa nao maboyfriend wazuri, wenye miili mizuri, wanaonukia, tunakuwa nao, wengine tunawapa majina, ambao wametoa majina, lakini mwisho wa siku ndo hao wanatutenda. Ushatoka naye tena anajidai tena kautambawa, tena wewe anakudharau. Kwa hiyo nimeona hiyo kuliko nije nimpige mtu panga au nije nifanye makosa nikosee serikali nikiwa mdogo, bora nitafute type yangu. Sitaki kuwa na boyfriend ambaye fulani anaye, star fulani anaye, au naiga sijui una ile eti role model wangu ni fulani ana date na mwanaume wa namna hii ukaileta hapa Bongo, hiyo huwezi. Kwa hiyo mimi nimeamua tu nichague wanaume wangu ambao sina stress, hawanipi stress. Na ukiangalia sio kwamba sisi wanawake wetu tulioko kwenye tasnia ni wanavyotuitaga kwamba hatujatulia. Ni kwamba wanaume hawatuelewagi tu. Na wanaume ambao hawatuelewi ni hao wa kizazi hichi cha nyoka. Lakini nikiwa na kibaba changu kina miaka 60 hapo, kina miaka 49, muda wa kuanza kugombana gombana hatuna. Kwa hiyo mimi hizo ndo type zangu. Wangu wa peke yangu. Nikimwacha hapo hata nikienda chooni, huwezi kuja kumfuata ukamuomba namba. Maana ana sura yake ya peke yangu yani. Mimi ndo naijua mwenyewe. Kwa hiyo sitaki stress.